Fair play. Anameza filimbi. Unaona bwana? Kwa sababu tutaona timu nyingi zote na Yanga marefa wanameza filimbi.
Sio kwamba labda kuna muda wanatokea tu kibinadamu, kuna muda inatokea kwamba hawajui labda level ile ndogo, kwa maana mtu kafanya makosa.
Hapana bwana, wakati mwingine wanafanya kusudi. Kusudi kabisa. Sio kweli. Ni kusudi.
Unamzungumzia vipi Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wenu alobeba matumaini ya wanayanga?
Mayele anatisha. Hata wewe mtangazaji, Mayele unavyomuona akianza shughuli yake, Mayele anatisha bwana mwanangu. Achana nayo Mayele. Huwezi kuona fuadi, huwezi kupata fuadi Tanzania kama Mayele bwana. Mayele ni mtu mwingine.
Kwa nini sasa? Maana wapo baadhi ya watu wanajenga hoja. Wanasema Yanga pale ache kupita mtu kama Amissi Tambwe, amefunga, amefanya watu kina Donald Ngoma, lakini imekuwa tofauti na Mayele. Maana Mayele ukilinganisha sasa hivi ana goli la 11 au 12. Lakini tofauti labda na wale walivyokuwa wamefanya makubwa sana lakini hawajapokelewa kama hivi. Hii inatokana na Yanga kuto kufanya vizuri kwa misimu minne, ama Mayele ana kitu gani bora kuwazidi hawa niliokutajia, kwa maana Tambwe wakina Donald Ngoma?
Kila fuadi anakuja kwa mfumo wake. Tambwe alikuja kwa mfumo wake, Ngoma akaja kwa mfumo wake, na huyu kaja kwa mfumo wake. Kila fuadi anakuja kwa msimu wake. Kwa sababu muangalie msimu wa huyu wa kujaza huyu Makambo.
Makambo.
Na yeye wakati yupo Yanga alikukawika naye. Kaja na mfumo wake, tulifurahi. Unaona bwana? Safari kidogo kaluzu. Kaluzu. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwa Mayele. Mayele kaja na mfumo wake. Kwanza sasa hivi ndo katuanisi mpaka watoto wadogo sasa hivi wanatetema. Huyu bwana kaja katuanisi Tanzania. Huu mfumo aliokuja nao si kautoa nchi gani sijui.
Anakushangaa.
Katuanisi mpaka kwenye vichwa vyetu. Mpaka kwa watoto wadogo.
Kwa hiyo hata ukiingia chumbani nini mixer na wewe kidogo ile.
Hata na mama wakati mwingine tunaambia tuteteme basi. Tunagonga, tunagonga, tunaweka, tunagonga, tunaweka, tunatetema.
Na mama mtu wa nyumbani chumbani huko.
Buko huko chumbani.
Kwa mnagonga kwanza.
Katuvuruga kwambia mpaka kwa watoto wadogo. Wallahi wa bilahi. Na sana.
Anawapa raha sana.
Sana.
Ndio. Mimi nataka unitajie cha mwisho bwana cha kumalizia hapa. Mchezaji ambaye wewe unamkubali kutoka Simba na kwa nini unamkubali? Lazima kutakuwa na mchezaji yoyote ambaye kifootball kama anavyomkubali Mkude, wewe kuna mchezaji gani ukimwangalia unasema huyu bwana hatari?
Hapa labda kwa wachezaji wa Simba, yule mtoto anaitwa nani huyu? Yule walomchukua mwaka huu Sako. Sako nimemkubali. Yuko vizuri. Hata na huyu Inonga huyu. Kwa wachezaji wawili Simba, tuache unafiki, wale wako vizuri. Inonga na huyu beki huyu naye yuko vizuri huyu.
Nadhani wangekuja labda ndani ya Simba au kwa namna ambavyo wanacheza wanaweza kuja kuisaidia labda Yanga au wana uwezo wa kucheza Yanga. Au wataje?
Uwezo wa kucheza Yanga wanao, lakini sabu. Hawezi wakaweka benchi wachezaji kikosi cha kwanza 11 ya Yanga. Labda sabu. Watacheza sabu.
Shukrani sana.